Bwana Mtume mwanzo kabla ya Uislamu aliitwa ni As-Sadiqul Amin, lakini As-Sadiqul Amin alikuja kuionyesha kwa vitendo yeye mwenyewe. As-Sadiq maneno yake, kwa sababu as-sidqu fil kalami wal muamala wal ahdi wa ma shabaha dhalika, ni mkweli, akiahidi anatoa, akipewa jambo la kusimamia analisimamia, hasimamii kwa sababu ya ripoti ikae vizuri. Hapana. Wewe unajuaje ya kwamba umri wako wewe, inawezekana leo kupelekwa ndo ikawa umri wako ndo mwisho? Yaani unapo mathalan sisi hususan tunaojinasibisha katika muballighi, sisi tunaojinasibisha tupo katika hatari kubwa mno. Inawezekana wewe umeliona jambo hili ni sahihi, ukawafundisha watu, watu wale wakawa wanalifanya jambo kwa ikhlas, lakini lipo katika makosa. Utakuja kumwambia nini Mungu? Tabia yako as-sidq fil kalam, amana, as-sadiqul amin, amana za watu. Amana si kwamba umepewa tu, inawezekana labda kuna kitu fulani kimekuja, wewe kwanza unatumia vipi mali ya imamu? Kwa sababu tunapowaelezea watu, mtu kawaida, maisha ya mwanadamu anapoishi bila matumaini huwa anapoteza mwelekeo. Kwa maana nyingine, unapofanya kazi kwa sababu ya Mungu, ukiamini ya kwamba imamu anakuona, imamu wa zama, al-imamu al-hujja salawatullahi wasalamu, unahisi kweli imamu ananiona, mpaka kwenye dua Allahumma ina hala baini wa baina al-imamu al-hujja al-mautu alladhi ja'altahu ala ibadika hatman maqdiya fa akhrijni min qabri mu'taziran kafani. Ukiamini imamu atakuja. Kazi yako unayoifanya si kwa ajili ya mtu, fanya kwa sababu ya Mungu. Qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Kazi iwe ya Mungu tu, hapo ndo inaingia al-ikhlas. Sheikh, utajikuta tablighi ni raha mno,